Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumanne tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2024, juma la 10 la mwaka B wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Barnaba Mtume. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 aya ya 21 hadi 26 na sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 3. Na somo la Injili takatifu linatoka Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 10 aya ya 7 hadi ya 13. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia mitume wake, katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Poozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba isalimuni. Na nyumba ili ikistahili, amani yenu na iifikilie; la kwamba haistahili, amani yenu na iwarudie ninyi. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wasikilizaji, ujumbe wa neno la Mungu leo unatualika na kutuelekeza kutafakari juu ya kumshuhudia Kristo kwa imani na matendo yetu. Dhana hiyo ya maisha ya ushuhuda kwa Kristo ni bayana kwenye somo letu la Injili leo, ambapo Kristo anatanabaisha mambo yafuatayo kwa mitume wake anapowatuma. Anawaeleza kuhubiri au kutangaza ufalme wa mbinguni kuwa umekaribia na kuushuhudia au kuudhihirisha kwa matendo. Na ufalme wa Mungu hapa unafananishwa na jamii ambamo mapenzi yake Mungu yanatekelezwa kwa uthabiti mithili ya mbinguni. Hivyo yeyote ambaye atatenda kadiri ya mapenzi yake Mungu, kumbe moja kwa moja alikuwa ni wa Mungu na ufalme wa mbinguni ulikuwa umeshamfikia. Mitume wanaudhihirisha ufalme huo wa mbinguni kwa kuwaponya wagonjwa, kufufua wafu, kutakasa wenye ukoma na kuwafukuza pepo. Matendo haya yanayofanywa na mitume ni vema yakaeleweka katika nyanja kuu mbili, kimwili na kiroho, kwa sababu Kristo alikuja duniani kwa ajili ya kurejesha na kuponya madhaifu au magonjwa ya binadamu, pia kuwarejeshea uzima na uzuri wa kimungu wanadamu katika roho zao. Yesu anawatuma mitume kuwaponya wagonjwa, yaani wale waliokuwa dhaifu kiroho kwa kuanguka dhambini. Hivyo Kristo anakuja kuwarejeshea nguvu za kiroho, yaani neema, wale wote wanaotubu dhambi zao kwa njia ya makasisi katika sakramenti ya upatanisho. Huu ni mwaliko kwetu sote kuichuchumilia sakramenti hii ambayo ni hospitali ya roho zetu. Toba ya kweli itatusaidia kuurithi ufalme wa mbinguni. Hali kadhalika, dhambi humfanya mtu kuwa mfu kiroho. Yesu akitambua hili, anawaagiza mitume kufufua wafu. Maana yake ni kuwaondolea watu dhambi kwa kuzifufua roho zao tena ili zimwelekee Mungu. Na si hivyo tu, bali kuwatakasa wakoma, yaani wale waliokuwa wamejichafua na kuanguka dhambini, na hivyo kupelekea maisha yao kunukia kama jalala kutokana na kuwa wa dhambi. Itoshe kusema kwamba Kristo alikuja kututoa utumwani mwa Shetani na nguvu za mwovu, kwani yeye ni mshindi juu ya mauti na dhambi. Na ndiyo maana anawapa mitume uwezo juu ya pepo wabaya, kuonesha kwamba dhambi haina nguvu tena, maana tuna sakramenti ya upatanisho ambayo tunapaswa kuiadhimisha, kwayo tuweze kurudishiwa neema za ubatizo. Yesu aendelea kuwasisitiza mitume wake akiwaambia, mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala pesa mshipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Maneno hayo ni mazito sana, hasa katika jamii ya Kiyahudi, kwa sababu yanagusa moja kwa moja utamaduni wao, hasa yakimzungumzia mwalimu, yaani rabi, ambaye ni Kristo. Alikuwa akiwapa maelekezo wanafunzi na mitume wake. Ieleweke vizuri kuwa kwa Wayahudi elimu ya juu ilitolewa bure, ili hali elimu ya awali ilitolewa na wazazi kwa mtoto wao akiwa na miaka 12 juu ya amri ya Mungu, yaani Shema Israeli. Rejea kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 4 hadi ya 7. Basi endapo mzazi atashindwa kutoa elimu ya awali kwa mtoto wake, alipasika kumpeleka kwa rabi na hivyo kumlipa. Kwa minajili hii ndiyo maana Yesu anawaambia mitume wamepata bure elimu na siri juu ya mambo ya Mungu, nao wafanye hivyo kuwarithisha watu wengine juu ya mafumbo hayo ya Mungu pasipo gharama wala fedha yoyote kama ujira wao. Yesu anaenda zaidi akiwaalika mitume wasibebe chochote, wala dhahabu wala fedha wala pesa mshipini mwao, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo. Linalosisitizwa hapa si jingine bali ni kutojifungamanisha sana na biashara na mambo yote ya kidunia, lengo likiwa ili waweze kutekeleza utume au uinjilishaji kwa ufanisi zaidi. Mitume wanaalikwa kuona ulimwengu kama hekalu la Mungu na wasioneshe dalili zozote za kupenda au kutaka mali za dunia hii kuliko kumpenda na kumtumikia Mungu kwa dhati kutoka moyoni. Mosi, mwaliko huu unaenda moja kwa moja kwa wale walio katika maisha ya wakfu. Pili, kwetu waumini ambao kwa ubatizo tunashiriki ukuhani, unabii na ufalme wa Kristo. Na hivyo mali tunazopata kwa uhalali basi ziwe kwa ajili ya kuwezesha na kurahisisha utume wa Mungu na kanisa na sio vinginevyo. Kinyume na hivyo, tutashindwa kufanya uinjilishaji kwa ufanisi mkubwa. Kristo anahitimisha vizuri akiwapa mitume matumaini kuwa mtendakazi astahili ujira wake. Wayahudi walitambua barabara jambo hili. Ijapokuwa marabi hawakupaswa kukubali kulipwa au kupokea malipo, bado watu walifurahi na kutambua kuwa wana wajibu wa kuwategemeza marabi, na walitambua kuwa walikuwa ni wajumbe wa Mungu, na hivyo kuwategemeza ilikuwa ni bahati njema. Nasi Wakristo tunaalikwa kuwategemeza viongozi wetu wa kiroho kama walivyofanya Wayahudi kwa marabi, ili waweze kutekeleza kazi ya uinjilishaji. Aidha, makasisi wanapaswa kupeleka neno la Mungu kwa watu wote na sio kwa watu wachache, kama Mtakatifu Barnaba alivyomshuhudia Kristo kwa kuishi na kuhubiri huko Ugiriki. Katika muktadha huu, makasisi wanaalikwa kutojifungamanisha na wenye uwezo tu, wakasahau maskini, kama Wayahudi walivyowanyima kipaumbele wa Samaria katika kuwapa ujumbe wa neno la Mungu, wakihisi kuwa Injili ilikuwa ni kwa Wayahudi tu. Kumbe tunavyopata bahati ya kusikia ujumbe wa neno la Mungu, tuuchangamkie Maana huenda tusipate nafasi hiyo tena. Wakati wa wokovu ni sasa. Wapendwa, tumwombe Mungu aliyemwamuru Mtakatifu Barnaba kuishi imani vema na kutangaza Injili kwa mataifa, atuwezeshe nasi kuinjilisha kwa uaminifu, kwa maneno na kwa matendo yetu milele na milele. Amina. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frate Geoffrey Valerian Zawadi kutoka Jimbo Katoliki Moshi, ninayesoma masomo yangu ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.